Do you have a boyfriend? Yes, ma'am. Where is he? From another nation. Which nation? Imagination. Ha! Welcome back to Little Channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. Thank you so much kwa clicking this beautiful video, and it's obvious very powerful. Trust me. Kama ni new person, yo, you're welcome. Yeah. Unakaribishwa sana. In this channel tunajifunza kuhusu God, life and ourselves. So, in today's video nitaongelea kuhusu imagination, cultivating your imagination. Unajua imagination ina nguvu mno, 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 mno. Ina nguvu sana. And kwa by definition, to imagine or imagination is it means formulating mental pictures of something that is not present. Kutengeneza picha katika ufahamu wako wa hiyo picha ya kitu ambacho hakipo sahihi au hakionekani kwa macho this time. So I will read from translations mbili za Kiingereza, kitabu cha Efeso 3:20, na nitaweka hiyo verse hapo. Ya kwanza ni the Passion Translation. Yeah, the Passion Translation inasema hivi: never doubt God's might power to work in you and accomplish all this. He will infinitely no, he will achieve infinitely more than your greatest request, your most unbelievable dream, and exceed your wildest imagination. He will outdo them all, for his miraculous power constantly energizes you. The message: God can do anything, far more than you could ever imagine or guess or request in your wildest dream. He does it not by pushing us around, but by working within us, with his spirit deeply and gently within us. Okay, kwenye hizi translation mbili, the first thing ambacho tunaona amekiongelea ni kwamba don't or never doubt God's power. And nyingine inasema God can do anything. Maanake Mungu anao uwezo wa kufanya chochote. Chochote anao uwezo wa kufanya hivyo. So we should not doubt him kwenye hiyo sekta. The second thing ni kwamba Mungu si tu kwamba anaweza kufanya yoyote, lakini anaweza kufanya yoyote zaidi ambayo tunayawaza ama tunayaomba. Lakini kwenye sasa ninayopenda hapo kwenye yawaza, kwa sababu imagination in Swahili ni mawazo, so napenda kutumia hapa anavyosema zaidi tunavyoyawaza. And today I'm speaking about imagination, so I'll use this word kwamba what he will achieve infinitely more than your greatest request, your unbelievable dreams, and wildest imagination. Na kwenye verse nyingine nasema wildest dream. Kuna those things ambavyo they are too big hata unaogopa kuviwaza. Like I can't imagine myself speaking in a lot of people na watu wengi wakaja kunisikiliza. I naogopa kuimagine myself becoming a rich person ambaye nitakapo nipo kuwasaidia watu wengine. I'm afraid of thinking like, yani kama ni iko siku nitakuja kuwa huyu kiongozi katika taifa langu, ambaye kiongozi mkubwa au kiongozi katika Afrika ama kiongozi katika dunia. I'm just afraid. I'm afraid kwamba nitaweza kufanya kitu fulani kikubwa na ku accomplish so much more. Your wildest dream. So the first thing, okay, hiyo ndio kitu cha pili, sorry, naongelea. Cha tatu inasema si kwamba ana nguvu and si tu kwamba anaweza akaachieve kile kitu ambacho nakitamani ama nakiwaza, lakini anaachieve vipi? By working inside of me, kwa kufanya kazi, kwa kutenda kazi ndani yangu. So God is working in us, and is working in us to help us achieve all these big dreams, all this wildest imagination. Mungu anafanya hiyo kazi inside of us. So don't ever, limit God and don't ever doubt God. So Mungu ame create imagination kabisa purposely, simply because anataka atumie. To me, imagination is like an industry. Ni kiwanda cha viwanda vyote unavyoviona duniani. Ni kiwanda cha kiwanda cha magari, ni kiwanda cha kiwanja, I mean, sorry, kiwanda cha labda Construction, I can say that kiwanda au industry ya movie ni industry ya any industry you see. Okay, if it's mambo ya carpentry, ni mtu kwanza alimagine like hapa naweza nikatengeneza kiti, hapa naweza nikadesign kiti kikawa cha mtindo huu cha mtindo huu. Hiyo ni imagination tu kazi yake. Ama ni mtu anaofanya kazi ya interior designing, anaremba nyumba, anapangilia mpangilio vizuri. All this ni imagination. Ni mtu anatengeneza movie nzuri, ni imagination. So imagination is an industry of all industries, or is the mother of all industries. And imagination ina determine how you speak. What you imagine is obvious what you speak. Bible inasema kile kinachomjaza mtu moyoni ndio kile kitakachomtoka. So imagination ina determine how you'll be speaking. Remember those videos za nyuma nimezungumzia kuhusu speak life. Imagine life to speak life. And this is speaking in maanake ni confession. What you will confess. Ukiimagine I can, meaning utasema I can. So kitu namba moja cha kufanya is deal with your imagination. This place is so big. Kwenye hii kitu ndo kuna ubunifu mkubwa zaidi ambao umewahi kutokea. Unajua, kwa mfano kama these times, kuna kazi nyingi tunasema zitakuwa replaced by automation, itakuwa inakuwa replaced by machine kama hizi robots, computers na vitu vingine, lakini kitu ambacho hakitokuja kuwa replaced in the world is creativity. And where creativity comes from? Imagination, your thoughts, your mind. Kwa sababu those machines have been created by man. So hakuna yani ubunifu, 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 ubunifu upo kwenye imagination yako. And another thing, kuna quote ya Albert Einstein nasema, imagination is more important than knowledge. Knowledge is limited. Lakini no, I mean imagination is not limited. No one atakaye kuja kukufunga eti why are you imagining these all things? No, no, no. So don't limit your imagination. Dream wildest dream. Imagine wildest imagination. And na imagination, things ambavyo we put into our minds, ambavyo vinafanya vitengeneze a certain kind of mental picture, ndo vitu ambavyo vitafanya either to strengthen our faith or to weaken our faith. Ukiwa na imagine vitu ambavyo vitakuwa vinakufanya uwe na imani, utakuwa ni mtu wa imani. Vitu ambavyo vitakuwa vinakupa wasiwasi, utakuwa kila siku ni mtu wa wasiwasi na woga. Kwa mfano, kuna mtu alisimulia like huyo, yani kwa kuna dada ambaye amekaa tu analia, yani analia kwa uchungu mno. Katika kulia kwake mtu akamuuliza, why are you crying? Akasema nimekuwa hapa nina imagine kwamba nimekaa hapa nimewaza siku nitakuja kuwa na mtoto. Haya, mtoto wangu nitampenda, nitaishi vizuri, lakini siku atakuja kugongwa na gari akiwa anaenda shule. Na mtu analia, okay, una mtoto? Ah, hapana, sina mtoto. Sasa why are you imagining those things? Kwenye kitabu cha Ayubu kuna samu ya Ayubu alikuwa anasema kwamba vitu ambavyo naviogopa ndio vitu ambavyo vinatokea. So manake ukiwaza vitu vya woga ambavyo vinakutia wasiwasi ndio vitu ambavyo vinatokea. Hata wewe ni shahidi, kuna kitu ambacho ulikuwa na hofu kama kisitokee, yani unataka kukiscape, ndio hicho kitu ambacho kinatokea, kwa sababu what you imagine, what you think is what can happen. Lakini what if ukafanya vice versa, ukathink of the positive things, ukathink of the greater things. For example, to me, kuna hii thing naweza nikasema sometimes it's kind of intuition or imagination. Intuition is labda kind of hisia naweza nikasema, ama imagination itself, kwamba a picture inakuja and unakuta nawaza yani tu pap kitu yani siseme kama ni dhana au concept inakuja in mind, labda a certain bad thing will happen, huwa hapo hapo instantly na kikata hicho kitu kwamba kisi happen. Kama ni kibaya, kama ni kizuri nasema well and good, and hicho kitu kweli huwa kinatokea kabisa. Na kama ni kibaya nasema God, I discard this thing, hakitokea. Na nisiposema huwa kinatokea. Kama nisipokikataa kinatokea hicho kibaya. And naishia kusema niliwaza hivyo kwamba kita happen. You know, imagination, I can say it's a kind of revelation. Ni kitu namna ambavyo Mungu anafunua vitu katika fahamu zetu. Imagine back then hakukuwa kuna taa, lakini mtu akawaza, manake God gave that person a revelation kwamba tunaweza tukaleta mwanga kupitia Nini bulb what, yeah, it's a revelation. Yeah, imagination is a revelation. Mungu anakufunulia vitu ambavyo either vita happen ama kuna possibility of happening. So you let your imagination think of possibilities. Hebu tumia imagination yako kufikiria uwezekano wa mambo mengi. Pia kulikuwa kuna mtu anaitwa Tyler Perry ambaye ni the first Christian Black American ku own biggest studio in the world, inaitwa Tyler Perry Studio. Na hiyo studio imefanya movie nyingi including hii inaitwa what, The Black Panther imefanywa kwenye hiyo studio. Sasa huyu mtu anaitwa Tyler Perry anasema back then walikuwa wanaishi maisha magumu sana, yani wamepitia kwenye abuse, unajua yani maisha ni magumu. Anasema the only place yeye alikokuwa anakimbilia na anakuwa safe, it is in imagination. Alikuwa anakaa ana imagine like he's not, yani he is out of that situation. Kwa mfano, yeah, out of that situation. Yeye kwa kupitia imagination akawa anaweza kucultivate vitu vingi, akawa anaongeza creativity, akawa anaandika vitu, yani anaandika kama ni movies, stories, plays, anaandika hata zikija kutoka zinatoka katika namna ambayo ni so wonderful because of what? Imagination. For example, at times nakumbuka, okay? Nakumbuka hata mimi nishaipitiaga kipindi ambacho nilikuwa sitamani kukaa, yani natamani kama nipotee kwenye hii dunia. The only place ambayo nilikuwa nakimbilia, imagination. Nilikuwa na imagine of the possibilities, nilikuwa na imagine of beautiful things. So hata mimi niseme uongo, nikiona maisha ni magumu, oh, waga nakimbilia kwenye imagination. Naanza kufikiria, wow, so future itakuwa like this. Oh, ile kitu nikifikiria hivi nafikiria tu vitu ambavyo possibilities, inanipa hope, inanipa courage ya kuendelea. And another quote from Albert Einstein kuhusiana na imagination inasema, logic will get you from point A to B, but imagination will take you everywhere. Logic ni kufikiria critically, like ku reason everything, hichi kitakuwaje na kuwaje na kuwaje. Ni vizuri kuwa na logic, kufikiria kitu critically or by analyzing or kufanya analysis kwenye kitu ni very important, lakini logic is an enemy of imagination and logic is an enemy of creativity. Kumbuka nimesema kuna uhusiano mkubwa kati ya imagination na creativity. So logic itakuwa inasema hichi kitu hakiwezekani, ili kiwezekani mpaka tupite hapa, lakini imagination can take you very, yani with imagination you can fly without wings. Imagination is very, very, very crazy and powerful. So if you want to be anywhere, if you want to be anything, if you want to do anything, imagine. Nakumbuka hii issue ya imagination ilianza nao zamani sana. Nikiwa level, if not form 3, sikumbuki, lakini nilikuwa nafanya crazy stuff. Nilikuwa na imagine niko labda Marekani hivi. Kwa sababu okay, it's like a place ambao most of us dream kwenda. So nilikuwa hapo na imagine like niko kwenye those countries, yani hivyo. Imagination can take you, yani with imagination unaweza hata ukaishi huko mbinguni, ila don't imagine uko hell. Anyway, imagination unajua ni kama an escaping room. Yani ni kama kasehemu kakukimbilia at times. Ukiona vitu haviwezekani, just sit down and imagine. Sijui kama ina make sense. Ina make sense, eh? Okay, anyway. As I've said pia before kwamba imagination is a mother of all industries. So hiyo point nimeshaisema. So how to cultivate your imagination? I've got only 3 points, short and simple 3 points. Number 1, empty your mind. Make sure you get that time ambako unakuwa quiet, and unakuwa, and you get time to be quiet and you don't think of anything, and just relax. Usifikirie kuhusu kodi unayodaiwa, usifikirie kuhusu afya yako, yani matatizo ulionayo, hey, no point. Usifikirie, just relax. Umeona, empty your mind. And empty your mind by saying no, sitaki kuwa kwenye hali ya wasiwasi, sitaki kuwa kwenye hali ya hofu, sitaki kuwa kwenye hali ya woga, sitaki kuwa kwenye hali ya kushindwa. And cha pili, after emptying your mind, fill or feed your mind. Kwa sababu wasema an empty mind is a devil workshop. What our idle mind? It's a devil workshop. So empty your mind, ondoa vitu vyote ambavyo vibaya vipo kwenye akili yako.
And then fill it with something new. Feed it with something new. And una feed by how? You feed your imagination kwa vitu ambavyo unaviangalia. Kwa mfano Ayubu na Daudi nadhani wanasema nimefanya agano na macho yangu kwamba sitomtazama mwanamke. Lile neno kumtazama mwanamke kwenye origin language, Hebrew language inazungumzia imagination. Manake yani unamtamani, yani mpaka unamtamani kwenye akili yako. Ndio Biblia inasema mtamanie, amwangalie mwanamke, amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani kazini naye. Manake una feed by seeing, lakini pia kwa kusikia. Unasikia kitu gani? Unamsikiliza nani? Anazungumza kitu gani? And Wafilipi 4:8, nadhani hii nimeongelea to the most of the videos. Biblia inasema hivi, kila jambo ambalo ni safi, lenye sifa njema, lenye adabu, heshima, lenye yani ni noble, honorable, think of those things. Kwa kitu kama sio kizuri, don't think of it. Kitu kama akimpendezi Mungu, just discard it. Kitu kikikwambia you can't, discard it. And how do you feel pia, you feel your mind or you feed your mind by reading the word of God. Kila neno linasema, kila siku nasema, kila neno la Mungu linasema, it's who you are, it's what you should be. Then read your Bible. Biblia inasema you're blessed, then confess and say it and believe it kwamba I am blessed. Jione kila siku like I'm successful because Bible says kwamba Mungu atafanikisha njia yako. Jione kila siku kwamba hukosei. I don't mean kwamba hutokosea. Hata ukikosea, yani kuwa confident kwamba okay, it doesn't matter nimekosea, lakini God leads me to the right place. And number tatu ni replacement theory, or not theory, replacement principle. Hii principle inakufanya shift your focus. Like if I'm thinking of failing, natakiwa ni replace my ile thought by thinking of winning. Kama nafikiria kuwa sick, maanake natakiwa ni replace that idea by thinking kwamba I'm healed na nitakuwa na afya yangu. And hii inakusaidia wewe kufocus on right things, lakini pia kukupa wewe energy ya kustay strong and courageous. Imagine yourself healthy. Imagine yourself capable. Imagine yourself yani ile wildest dream. I remember ni Ruge ashaisema kwamba ebu ota, yani it's like ota mbali, yani waza mbali, hata kama ukiangukia unaangukia, yani hata sio useme wote mwezi, hata ukiangukia basi utaangukia kwenye kanyota, maana ni there there kwenye horizon, yani huko kule kule juu. And mtu mwingine anaitwa Brian Tracy akawa anasema penda ku dream big dream, maanake hata kama utashindwa kufikia ile big dream, kuna somewhere there there juu utafikia. Au shule tukawa tunaambiwa usipange kupata B, panga kupata C. I mean not C, sorry, A. Hata kama ukishindwa kupata A, basi at least upate B plus. This is what we mean. Dream your wildest dream. So what is your wildest dream? Wewe kitu gani ambacho kwako ni wildest? Of course haviwezi vikawa viko sawa na watu wengine, lakini what is your wildest imagination? Do you believe that God can use that imagination to accomplish that? Do you believe that? Mungu hajaumba imagination for waste. Ameumba ili aitumie na aitumie vilivyo. So kuwa ambassador mzuri, like I'm dreaming, and you don't discourage God by dreaming small things. Yeah, well, imagination is powerful, guys. For example, I myself, maybe those years, I'll come back and say, you see, I was talking about imagination. This is what I meant. I have this crazy idea. Not idea, yani ni picha, kuna picha ambayo niko nayo hapa kwenye akili. Hey, hadi mwenyewe inanishtua kuna times, lakini it's very powerful. Thank you so much for watching, and be sure to subscribe, like, comment and share, and have a nice day. Bye.